Bwana safi, nataka tucheki swala la ALIKIBA na Master J. Azino kwamba Master J amekuwa ni producer zama hizo na ni mkali, mmoja kati ya washikadau ambao wamefanya vizuri sana katika tasnia ya burudani, vitu kama hivyo Tanzania, East Africa, Afrika na dunia nzima. Sasa pia ukija kwa ALIKIBA ujue kwamba ALIKIBA pia ni msanii mkubwa ambaye anatambulika kimataifa. Sasa sakata lao la kukosana kutokea juzi hapo baada ya bana tuzo zile pale za Trace Awards ambazo zilikuwa zinafanyika visiwani Zanzibar, Tanzania huko, na akaanza Master J kuona kwamba anikaa ambaye anamchokoza ama sijui ndio hivyo anazungumza ukweli, wengine wanasema kwamba sio ukweli, ni uongo, vitu kama hivyo. Master J kumpaka ALIKIBA na kusema kwamba yeye ni mbanapua na huwezi kumlinganisha na Bien kutoka nchini Kenya, vitu kama hivyo. Wabanapua waende huko India huko, wakajifananishe huko na wasanii wa huko, vitu kama hivyo. Sasa ni kitu ambacho ALIKIBA yeye hajakivumilia kabisa, unaona, akaamua kwamba yeye aende kumjibu kupitia mitandao ya kijamii na kumwambia kwamba bana yeye amekuwa anaropokwa sana mitandaoni, vitu kama hivyo. But nikukumbushe na nikurudishe nyuma kidogo kwamba Mapenzi na Rangi Dunia ya ALIKIBA ilishafanywa MJ Records, that is Master J Records kipindi hicho, na yes, kwa hiyo inamaanisha kwamba ALIKIBA na Master J washawahi kushirikiana, washawahi kufanya kazi pamoja, vitu kama hivyo. So ikija sasa hivi nikuona kwamba Master J anamwambia mwenzake ALIKIBA kwamba yeye ni mbanapua, vitu kama hivyo, kwa nini hakumwambia kipindi hicho akifanya kazi pamoja huko MJ Records, vitu kama hivyo? Yes, hatujui labda kuna ni kiki zinatafutwa mundani ama inakuwaje, kwa sababu nimepitia baadhi ya comments wengine wanasema kwamba huende kama Master J sasa hivi anatafuta relevance fulani hivi kuendelea kutrend, kuzungumziwa, vitu kama hivyo. Sasa alichokijibu ALIKIBA na Master J, ukumbuke kwamba alikuwa amezungumza kupitia simulizi na sauti exclusive interview pale, akizungumza kwamba yes, I hawezi kumlinganisha ALIKIBA na Bien wa Kenya, vitu kama hivyo. Sasa yeye ALIKIBA alichokijibu ni kwamba aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani, yani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani, unataka tujisikie vipi sisi tunakuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brand yako ulioitengeneza miaka mingi iliyopita, Ulioitengeneza miaka mingi, sio bana? Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. Badilika, unachokifanya sio sifa nzuri kabisa. Hii moja kwa moja kuna inatufanya sisi tumlinganishe pia ALIKIBA na Diamond. Diamond ametupiwa madongo mengi na makubwa sana mitandaoni, lakini amekuwa ni mtu ambaye ananyamaza sana sana, hazungumzi. Sasa hii bana inatokana na comment ya mtu fulani alikuwa amecomment kupitia bwana YouTube pale akisema kwamba, acha nicheki comment ya kwake hapa. Angekuwa mnyama simba Diamond asingejibu chochote, mwamba hana time na maneno ya watu, ila Ali anakausha ndani yake, ila kama hujui kaonekana kastaarabu. Kumbe ni ovyo kabisa. Master J anakosea sana, alafu ALIKIBA huyo Bien mbona haendi kimataifa? Ni kama bure tu. Mfalme ni mfalme tu, tendere ndio wengi, haina gavanga. Ila naomba kujua jamani, upinde ni nini? Maana naona hao upinde umezingatiwa sana mitandaoni. Fumini sielewi. Niambieni jamani, wewe tumsaidie umwombe tu hapo kupitia sehemu ya comments. Upinde ndo nini hapo? Au ndo ile jenda nyingine ile ya mchanganyiko, mixture of female and males. Sijui kama unaelewa, wajanja only. Wasio bana, leo ndo nimeamini kweli Diamond Simba kama anaweza kuvumilia mavuguvugu ambayo wenzie yanawatoa mapovu, basi yeye ni mwanaume na nusu. Diamond is the best. Huyu hapa anaitwa Mamu. Yes, Hassan, vitu kama hivyo. Yes. Sasa comments nyingi sana watu kumlinganisha Diamond na ALIKIBA kwamba ALIKIBA hawezi kuvumilia hayo mavuguvugu ambayo yanaendelea mtandaoni. Hichi kidogo tu tayari mwamba kashakuja au vikutoa povu kupitia mitandao ya kijamii. Labda wewe mtazamaji, msikilizaji, uniambie comment yako ni gani kuhusiana na ALIKIBA yeye kuamua kwamba yes, kama nginja nginja mwanangu, twende hivyo hivyo, haina gavanga. Mimi ukiniletea hizi mimi nakuletea hizi. Hiyo sio bana. Yes, wewe tupie comment kwako, uniambie unahisi gani, unahisi kipi kuhusiana na ili sakata ambalo linaendelea la Master J na ALIKIBA. Yo.
Mimi naitwa Captain Nyota, subscribe kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vitakuja hapa, usikose kuvipata kabisa kupitia channel yetu ya YouTube at Captain Nyota TV.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.